Wastahili wewe Bwana. Remayande Makoya. You are worthy, Lord Jesus. Wastahili wewe. Ah ah. Wastahili wewe Bwana, oh, kupokea utu. Ukiwa umenyosha mikono yako, hebu paza sauti yako, mwambie Bwana wastahili. Wastahili. Inua sauti bado, inua mbele za Bwana. Unapoimba hivi kuna mtu anahudumiwa sahihi. Unapo declare kuna mtu anahudumiwa sahihi. Ramande deboshe tereba. Ndio kupokea utukufu. Huna haja ya kumwangalia jirani yako. Endelea kumwinulia Bwana macho yako, mwambie Bwana wastahili wewe. Uliyekubali aibu yangu, uliyekubali kudharauliwa kwa ajili yangu, kupokea utukufu. Ninasema Bwana wastahili wewe, maana hakuna kama wewe, wastahili peke yako.
Wastahili Bwana, peke yako wastahili Yesu, peke yako ni Bwana. Kupokea heshima na utukufu Bwana, peke yako wastahili Yesu. Ulikufa kwa ajili yetu Bwana, ulipigwa kwa ajili yetu Bwana, ulikubali aibu kwa ajili yetu Bwana. Ndio unastahili Bwana, peke yako Bwana, peke yako Bwana, kupokea, kupokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wastahili Yesu, peke yako Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, wastahili, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, kupokea, kupokea.
Haleluya. Tunaingia kwenye neno, tunaliita neno la majira. Tunaliita neno la majira. Basi andaa sehemu yako ya kuandika. Andaa sehemu yako ya kuandika. Tunatamani uandike kwenye hiyo sehemu unayoandika, lakini uhakikishe unaandika kwenye moyo wako. Kwa sababu ukiandika kwenye notebook yako ukaviacha kama vilivyo, unakuwa hauzai matunda. Unatakiwa uandike ndani ya moyo wako. Haleluya. Andaa Biblia yako, lakini zaidi ya yote moyo wako ndio tunaoutaka. Andaa moyo wako. Kabla kuingia kwenye kipindi cha neno, tutaenda kuomba kwa ajili ya neno. Wakati tunaomba na wewe jiombee pia. Unaweza ukafunga macho yako hapo ulipo na tuombe kwa ajili ya neno.
Tuombe. Ramashende liamandorobos. Riko ramashanda rabobosika. Ori amashanda liamanda rakosia. Rika ya mandere bobosha. Repakata ramanda rabobosika. Rika ramashanda ramando robosia. Ori amanda rabosika.
Repa shakata. Repa kandara bobo shaka na mandara bosia. Riko ramando robobo shanda liamandele basia. Rika ndarabobo sika. Rika ramando liabashanda liamandele kasia. Rakoko sika tarababa. Riko ramanda rabosika. Riko ramando liababa shaka. Robo sheke tena manda rabosia. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Tunasema ni neno la majira kwa sababu Mungu anataka unapolisikia ulitendee kazi right away. Usisubiri kesho kwa sababu ni neno la wakati huu. Anapoliachilia kwako anataka ulifanyie kazi mara moja. Haleluya. Neno lake linasema kwenye Zaburi 107:20, ulituma neno lake kukuponya ili utoke kwenye maangamivu. Analituma neno lake ili upone. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kaa tayari kupokea kile ambacho anakiachilia kwa ajili yako siku ya leo ili upone. Haleluya. Haleluya Dar es Salaam. Uko tayari kwa ajili ya neno la majira? Mioyo yenu iko tayari kwa ajili ya neno la majira? Amen. Haleluya. Tulifika Dar es Salaam tukitokea Iringa kwenye prayer gathering siku ya Jumatatu. Jumatatu usiku kabisa, usiku wa kuamkia Jumanne, Mungu alisema na sisi akatuambia siku ya kesho, yani kukikucha, usiku unaofuata, yani usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano, ninataka mzunguke kwenye jiji la Dar es Salaam. Zungukeni tu huku mkiwa mna observe, mnachunguza yanayoendelea. Kwa hiyo siku ya Jumanne usiku tulianza hiyo kazi. Tulipita mitaa mingi tu ya Dar es Salaam usiku mpaka usiku kabisa, mpaka na siku nyingine ikatukuta tunazunguka, na tuliyaona hayo ambayo tumeyaona. Ilipofika siku ya Jumatano mchana mchana, Mungu akasema na sisi tena, akatuambia ondokeni sasa hivi, nendeni tena mkazunguke kwenye jiji la Dar es Salaam, alafu chunguzeni yanayoendelea. Tulitoka huo mchana na kuzunguka kwenye mitaa ya Dar es Salaam mingi tu. Tulipita Kariakoo, tulipita Posta, tulipita Masaki, tulipita Buguruni, tulipita Ilala, tulipita sehemu nyingi, sehemu nyingi tu. Katika kupita pita kwetu, kwa sababu Mungu amekuwa akisisitiza mara nyingi sana, watu wameniacha, watu wameniacha, wameniacha. Ule usiku wa Jumanne tuliona vitu vingi sana. Tuliona vitu vingi sana vinavyosikitisha. Kama vilitusikitisha sisi, sijui Mungu vinamsikitisha kwa kiwango gani. Kwenye bar, kwenye restaurants, kwenye malls ndiko kuliko jaa magari. Sehemu za starehe, sehemu za kula, huko kwenye malls, sehemu zenye starehe starehe, bar, ndo kumejaa magari na watu.
Makanisa mengine yalikuwa yamefungwa na hatukuona dalili hata kama kuna kitu kinachoendelea ndani ya kanisa. Barabarani tulikutana na wadada wamevaa nusu uchi, wengine wanavuta sigara, na hata tulipojaribu kupunguza mwendo kuna wengine waliojaribu kuja, labda walikuwa wanahisi kama ni potential customers. Haleluya. Mitaa mingine tunapita, tunakutana na walevi wamelewa, tukakutana na wengine ni wanaume wanaojaribu kuwa kama wanawake. Tumewa-identify kwa namna walivyovaa na jinsi walivyo na walivyopaka. Ule mchana, ule usiku kwanza tumepita maeneo ya Kariakoo, ilikuwa ni saa 6 na madakika inayokaribia saa 7. Tunakutana na daladala kama mchana. Watu wako busy na mambo yao, wako busy wakitafuta wanachokitafuta. Ni kama mchana. Maduka, tulikutana na maduka yanayouza nguo, yanauza nguo mpaka tunauliza hii nguo kwani inavaliwa wapi? Na imening'inizwa, imewekwa kwenye mannequins, kwenye ile midoli, yani kwamba hii ndo hot. Kwamba mpaka tumeweza kuirecognize kwa haraka, yani kwamba yule mwenye duka ameona kwamba this is the hottest, akaiweka kwenye mdoli. Tunajiuliza, kwani hii ni kwanza, hii ni nguo mtu anavaa wapi? Tulirudi na siku ya Alhamisi Mungu alishuka kusema na sisi tena, akatuambia haya ninayowaambia andikeni mkawaambie. Haya ninayowaambia andikeni mkawaambie. Ule usiku wa Jumatatu kuna vijana alituonyesha, akatuambia hawana muda mrefu hapa duniani, na ni vijana wako busy na mambo yao, sidhani hata kama wanajua kama kuna Mungu. Na akasema hasira yangu, hasira yangu na ghadhabu yangu inaenda kushuka kwa vijana, inaenda kushuka kwa vijana kama hawatabadilika. Kila mmoja asikie hili neno ambalo Mungu anakuambia kupitia Roho Mtakatifu. Hasira yangu na ghadhabu yangu iko juu ya vijana. Alituonyesha hao watu akasema vijana, vijana wabadilike. Hawa nimewaonyesha kama sample, hawana muda mrefu, watakufa. Na sio kwamba watakufa katika Yesu. Haya ninayowaambia andikeni mkawaambie. Ninaenda kusoma kama yalivyo. Sehemu ya kuongeza neno nitasema hapa nimeongeza, lakini ninasoma kama tulivyopewa. Ameanza kwa kusema, hiki naweza kusema ni kichwa cha habari, msisitizo wa kubadilika na kuishi kwa kufuata mawazo yangu. Huyu ni Mungu Baba. Anasema nasisitiza, ninasisitiza kubadilika kwa mwanadamu na kuweza kuishi kwa kufuata mawazo yangu, kwa sababu Yule tu anayetekeleza au kutenda yale yote anayompasa kutenda kwa uaminifu bila kushurutishwa na yenye kupendeza, anatambua mawazo yangu. Anasema lakini sasa kundi kubwa la watu, kuna wanaojiita Wakristo lakini wanaishi nje ya mawazo yangu. Kuna wasio Wakristo na hawataki kukubaliana na mawazo yangu. Anasema watu wanapaswa kubadilika fikra zao, mitazamo yao, mawazo yao, na itakuwa rahisi kwao kuenenda kwa kunipenda mimi, kwa sababu watakuwa wametoka nje ya mawazo yao na kuishi mawazo yangu. Nimeweka nukta kwanza hapo. Mungu, neno la Mungu linasema anawaonya anaowapenda. He warns those he loves. Kama ni maonyo, tumepokea maonyo mengi sana. Kama ni mafundisho, tumepokea mafundisho mengi mno. Tena ni mafundisho anayoyaachilia yeye mwenyewe. Kuna masomo zaidi ya 30 ambayo Mungu alishayaachilia mengi sana tangu 2018. Yako kwenye channel yetu ya YouTube. Yale masomo kama kuna mtu ameyafuatilia yote na kuyaishi, saa hizi utakuwa una ugomvi na Mungu, kwa sababu alihakikisha anagusa kila eneo. Kama ni unyenyekevu, tumefundishwa unyenyekevu, hekima, imani, amani, tumaini, upendo, maarifa ya kimungu, wokovu, kumjua Mungu kunavyompa mwanadamu mafanikio, ni nini kinamfurahisha Mungu, na masomo mengi mengi mno. Kama ni watu wa kubadilika, saizi Mungu asingekuwa anasema na kurudia na kutuonya na kutuonya kila siku, kana kwamba tumeziba masikio yetu na kufanya shingo zetu ziwe ngumu. Nimesema kama ni mtu wa kufuatilia masomo ambayo Mungu ameachilia yale 30 plus, saizi utakuwa mtu sio wa kuwa na ugomvi na Mungu, kwa sababu kuna sehemu kubwa sana utakuwa umefika, kwa sababu masomo yalikuwa yanatoka kwenye kinywa chake, anajua mwenyewe. Tumefundisha the wives la wake wema, tumefundisha grace for singles kwa ajili ya watu wa ladies ambao hawako kwenye ndoa. Lakini inasikitisha, pamoja na yote hayo tuliyofundisha, mtu anakuja, watumishi, yani mimi nilikuwa naenda vizuri kabisa na Mungu, uzinzi nilikuwa nimeshaacha kabisa, lakini siku moja nimealikwa tu na baba mmoja, nimeenda nimejikuta nimezini. Jamani, hizo message zinatuvunja mioyo. Kama sisi zinatuvunja mioyo, kwa Mungu si zaidi? Kwa nini uwe mtu wa kwenda mbele na kurudi nyuma? Kwa nini usipokee maonyo anayokupa Mungu na kubadilika? Kwa nini uwe mtu wa kukazaniwa kila siku? Akili yako wewe umeiweka wapi? Ufahamu wako umeuweka wapi? Roho wako Mtakatifu umemweka wapi? Kwa nini unaenda mbele unarudi nyuma? Single ladies, nyosheni mikono tena niwaone. Nyosha tu. Mtumishi aliniuliza, mbona siku hizi sisikii unawataja single ladies? Nikamwambia kusema kweli, kama ndio message zenyewe wanazonitumia hizi, nimeenda mbele, nimeanguka. Kuanzia leo nawagaya. Mko single ladies? Marafiki zangu wa zamani, mpaka mniahidi kwamba mnaenda kubadilika. Haleluya. Mnaniahidi mnaenda kubadilika au ni wagaye? Mnasema Mtabadilika? Mbona sauti chache sana? Nataka sauti ya kuniconvince. Mtabadilika au mbadiliki? Mnaacha uzinzi? Walioacha uzinzi mnyosha mkono juu niwaone kama mtanitia moyo. Ah, kumbe mnatiatia moyo. Basi siwagai. Nawapa nafasi nyingine. Lakini ukianguka uko uje useme. Lakini sitaki mtu aanguke. Haleluya. Geuka. Msio watu wa kwenda mbele na kurudi nyuma. Mtazamo ni namna unavyotazama vitu. Mungu amesema kule juu, amesema watu wanapaswa kubadilika fikra zao, mitazamo yao na mawazo yao. Unawaza nini? Unafikiria nini? Mtazamo ni kule unakoangalia. We unaangalia wapi? Unajua kwamba hapa duniani uko tu kama mpita njia? Mawazo yako yanakuelekeza wapi? Fikra zako zinakuelekeza wapi? Haleluya. Anaendelea kusema, naendelea kusoma. Anasema mawazo nayowazia nyinyi ni mawazo ya amani, yasiyo mabaya kwenu. Na ili kutambua mawazo yangu ni lazima kuweka nia ya kunitafuta kwa bidii. Mungu anasema weka nia ya kumtafuta kwa bidii, kuomba kwa bidii na mimi nitasikia. Hii ni ahadi kubwa sana. Weka tu bidii ya kuomba na kumtafuta. Amesema nitasikia. Kuna mtu amesikia? Huyu ni Mungu mwenyewe amesema nitasikia. Ukifanyaje? Ukiomba kwa bidii na kumtafuta kwa bidii. Inamaanisha mikono yake iko wazi. Anasema mabadiliko ya fikra na mabadiliko ya mawazo yanapoendana na mawazo yangu Mungu, yanaleta mabadiliko katika matendo au utendaji wa mambo mbalimbali, ikiwemo vitu vya kunifurahisha na kunipendeza. Waefeso 2:10, hii ninakusomea kwa faida yako. Waefeso 2:10 nasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Matendo mema tangu awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Anataka tutembee kama yeye anavyotaka. Anaendelea kusema kila mmoja kwa nafasi yake. Ili ni agizo. Kila mmoja kwa nafasi yake. Yaani wewe ambaye leo sikio lako limepata neema ya kusikia hili neno, kwa nafasi yako, akiwa peke yake, apate muda wa kujitafakari na kuangalia, je, anaishi sawasawa na mawazo yangu? Au anatumia nguvu nyingi na akili zake, lakini akiwa nje ya mawazo yangu, na hachukui hatua ya kubadilika na kuweka nguvu nyingi na kuruhusu kuto kutumia akili zake mwenyewe katika kujua mawazo yangu ili aweze kubadilika na kutenda sawasawa na mimi ninavyotaka. Ili ni agizo, hakikisha ukifika nyumbani unalifanyia kazi ukiwa peke yako. Anasema kila mmoja kwa nafasi yake, akiwa peke yake apate muda wa kujitafakari. Ukirudi leo, tafuta sehemu yenye utulivu, kaa peke yako, funga macho, hebu tafakari. Tafakari maisha unayoishi. Hata hapo ulipo wakati ninaongea unaweza kuendelea kujitafakari. Hivi hayo maisha unayoishi yanampendeza Mungu? Hicho unachokifanya kiko kwenye mawazo ya Mungu? Kiko kwenye plani za Mungu? Au unakifanya kwa akili zako? Hebu kila mmoja ajitafakari. Jitafakari namna unavyoenenda. Unampendeza Mungu? Una upendo? Una unyenyekevu? Una hekima? Una maarifa? Je, umeweka bidii kiasi gani kumtafuta Mungu? Wewe ni mtii mbele za Mungu? Anachokwambia ufanye unafanya?
Maagizo yake yote unayatii? Kila alichokwambia ufanye umekifanya? Hebu kila mmoja ajikague. Haleluya. Unaweza kwenda kwenye yale masomo yote ambayo tumewahi kufundisha. Nenda kwenye moja moja afu jikague. Sio lazima uanze kusikiliza. Chukua tu titles: hekima, unyenyekevu, imani, tumaini, wokovu, maarifa. Alafu nenda moja baada ya lingine. Hivyo mimi nina hekima, jikague. Hivyo mimi nina unyenyekevu, jikague. Hivyo mimi ni mtii. Mungu ameniambia niende kwa yatima, nimeenda. Mungu ameniambia nikaombea wagonjwa, nimeenda. Weka tiki, weka kosa. Hivyo mimi nina bidii ya kumtafuta Mungu au bidii yangu ni kwenye mambo ya kidunia? Nina bidii ya kumtafuta Mungu kweli? Ninaomba kwa kiasi gani? Ninasoma neno kwa kiasi gani? Jikague. Nenda kwenye yale masomo yote kabisa. Jikague. Haleluya. Na kile unachokifanya jiulize, hiki ninakifanya kwa mawazo yangu na tamaa zangu au Mungu anahusika hapa? Yamkini ni biashara, yamkini ni kazi, yamkini ni chochote unachofanya. Je, ni mawazo ya Mungu au umeamua kufanya kwa akili zako? Haleluya. Jikague. Ninakupa neno, utaenda kulisoma nyumbani, Wakorintho wa kwanza 6:9 na 10. Litakusaidia kwenye kutafakari kwako. Wakorintho wa kwanza 6:9-10. Hao hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Hao wote hawataurithi ufalme wa Mungu. Ukifika nyumbani jikague. Nakupa tena mstari wa Galatia 5, utaanzia mstari wa 16 endelea mpaka 25. Utaona pale kuna matendo ya roho na matendo ya mwili. Lakini nasoma kuanzia 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Anasema katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Nenda kajikague kwenye hili pia. Haleluya. Anasema ni mbaya sana unaposhindwa kulipa jina la Yesu Kristo uzito na badala yake kulichukulia mzaha. Ninaumizwa na watu wanaokosa kulipa thamani jina hili. Wanajiita Wakristo lakini maisha yao hayajamvaa halisi Kristo. Ni waongo na wanakosea sana. Wanatumia nguvu nyingi kuomba, wanatumia nguvu nyingi kusoma neno kwa juu juu, lakini wanasahau maisha yao hayamsadiki Kristo na wanaona ni kawaida kabisa. Mawazo yao yakibadilika na kutambua mawazo yangu juu yao, mfumo wa maisha yao utabadilika kwa mienendo, matendo, na wataishi wakimsadifu Kristo. Nguvu yao ya kuomba, nguvu yao ya kulijua neno itakuwa yenye matokeo bora na yenye kupendeza katika ufalme. Anaendelea kusema, kanisa sasa hivi halitaki kuonywa. Na mbaya zaidi, watendaji kazi katika kanisa wanapelekwa na nguvu ya fikra au mawazo ya watu. Wanaenda kulingana na watu wanavyotaka. Inafika hatua ukweli hauzungumzwi, zaidi ni kufurahishana kwa namna ya duniani. Na mpaka inafika hatua Yesu anafanyiwa mzaha, wokovu unakosa thamani, Roho Mtakatifu hana nafasi kwenye kanisa. Na tunasahau ya kwamba Roho Mtakatifu anapoingia katika kanisa ndiye aliye na nguvu ya kubadilisha fikra na mawazo ya watu, na watu waweze kusimama katika kweli. Lakini kwa sababu ya kukosa ushirika na Roho Mtakatifu, watu wanapowekwa sawa, wanapoambiwa kubadilika, wanaona kama wanateswa na kuamua kubaki na misimamo mibovu katika fikra zao.
Anasema unapoamua kumfuata Yesu, usimfuate kwa maneno. Hakikisha unamfuata Yesu, unageuka na mabadiliko yanaonekana ndani yako. Kuna kuwa na tofauti kati ya aliyemfuata Yesu na asiyemfuata Yesu. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Katika njia yake kunahitajika hekima, uvumilivu, imani, maarifa na upendo. Na ili kuijua kweli yake, epuka uvivu na kuamua kupata maarifa ya kutosha katika neno langu ambayo yatakufanya mwanadamu kuitambua kweli na kuishi bila kutetereka katika mazingira yote. Haleluya. Anasema nini juu ya majira haya tuliyopo sasa hivi? Nini Mungu anasema kuhusu majira ambayo tuko sasa hivi, tunachokipitia sasa hivi? Tutaendelea kesho, na kesho tutakusomea tena kile alichosema kinachoendelea kwenye majira haya ya sasa hivi. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona mmekuwa watulivu? Haleluya. Ni neno lile ambalo limeachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona sio sauti za watu wa Dar es Salaam hizi? Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Wangapi wamelipata neno lililoachiliwa na Bwana? Haleluya. Neno hilo ni kwa ajili yako na kwa ajili ya wale wengine wote ambao unawafahamu, majirani, rafiki, taifa na kwa kila mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda uliopo ni mchache na Mungu anataka tubadilike. Mungu anataka tumtumikie. Mungu anataka tumrudie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Anasisitiza juu ya kubadilika na kufuata mitazamo, kufuata mawazo yake, kubadilika fikra zetu. Haleluya. Wakati anatoa hili somo nikasema, Mungu, kwa nini usingeleta somo ambalo kidogo litaleta tofauti? Maana haya masomo ni kama yanajirudia rudia. Haleluya. Alisema unanifundisha. Haleluya. Niliuliza nikasema, Mungu, kwa nini unatupa haya masomo haya haya? Akajibu, mnanifundisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nataka watu wangu wabadilike. Hatubadiliki. Na ni kweli tukiambiwa ukweli hatutaki kukubaliana na ukweli. Sasa hivi tunapenda injili za kupokea. Haleluya. Hatutaki injili za kuonywa. Ukiambiwa acha dhambi unasema huyu naye anatuhukumu, umekuwa Mungu. Haleluya. Lakini ni ukweli unaambiwa. Tulipokuwa tunapita wakati baba anatuambia mpita muangalie, na unasema hivi, hii hasira inaposhuka au hivi vitu vinavyoendelea, mambo yanavyoendelea sasa hivi, kuna watu wengi hawana kazi kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Haleluya. Lakini wanashindwa kutafakari ni mambo gani yanaendelea duniani. Mtu achukui nafasi ya kukaa na kutafakari kuna nini, mpaka litokee jambo ndo anaanza kuwaza, jamani, nini tena? Watumishi, watumishi, kimetokea, kimetokea. Status Yesu, jamani, imekuwaje? Midomo inakosa nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatupati nafasi ya kukaa na kutafakari na kujiuliza Mungu anawaza nini? Kuna mambo gani yanaendelea kwenye ulimwengu? Kuna mambo gani yanaendelea kwenye dunia hii? Kuna vitu gani vinaendelea sasa hivi Tanzania? Kuna mambo gani yanaendelea katika hili eneo nililopo? Ndio maana anataka kila mmoja apate kuyajua mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifungua Isaya 55:6, Kuanzia ule mstari wa 6 mpaka wa 9, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Haleluya. Nataka uangalie tu, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Lakini wanadamu tumeshamtafuta kweli. Unapotafuta kitu ina maana hakiko katika hali ya kuonekana. Kinatakiwa ukisearch. Fanya kila unaloweza kukitafuta kwa kila namna unayoweza kuhakikisha unakipata. Haleluya. Lakini sisi hatumtafuti Bwana. Bado wengi hatujampata. Tunatafuta maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Na katika kutafuta maisha yetu bado hatujayapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Naposema unatafuta maisha yako, ina maana hautambui wewe ni nani, ambalo ni jambo la msingi. Kabla haujaumbwa, Mungu alijua wewe ni nani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe baada ya kuzaliwa unajitafuta wewe, unajitengeneza wewe. Ndio maana unatumia akili nyingi kujitengeneza, lakini unasahau ya kwamba Mungu ameshakutengeneza. Jitafute wewe ni nani. Na katika kujitafuta wewe ni nani, ndio unapoingia kutafuta mawazo ya Mungu juu yako. Haleluya. Aliniambia, nilimuuliza ili swali, nikamwambia kwa nini unataka watu wajue mawazo yako? Watu wanasikiliza mafundisho mengi, wanapata mafundisho mengi, na wengine wameshajua mawazo yako pengine. Alisema wewe, alinijibu, wewe kabla haujanijua mimi ulikuwa huyajui mawazo yangu, ulikuwa unahangaika kutafuta maisha. Na ni kweli nimeparangana sana, nimehangaika mno, mitumba nimeuza, na fikra zangu zilikuwa niende Uturuki, niende sijui Korea kutafuta mitumba. Haleluya. Ndio mawazo yangu yalikuwa hayo, na mimi najua haya mawazo ninayoyawaza ndio ya Mungu, lakini kumbe sio mawazo ya Mungu. Haleluya. Akasema baada ya kunijua sasa unatembea katika mawazo yangu, unatembea katika mstari wangu, lakini unaona maisha ambavyo yanaenda, kuna vitu vinakuja, kuna mahitaji yanakuja, wala hata hutumii nguvu. Haleluya. Na ni kweli kabisa. Wakati ule nilikuwa na uwezo wa kula ugali na maji ya chumvi. Haleluya. Nahangaika na parangana, siyajui mawazo ya Mungu, nazunguka mtaani na mitumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haijatosha nikasema hii mitumba itanipotezea muda. Ngoja niende nikaajiliwe kwenye maduka. Naajiliwa kwenye maduka, yule bosi anaingiza zaidi ya milioni hata 50 niseme. Lakini ninalipwa pesa ndogo mno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo niko katika kupalangana, najitengenezea maisha ya kwangu. Nimesahau kwamba Mungu kabla ya kuniumba alinijua. Haleluya. Mungu anakujua zaidi ya unavyojielewa. Hebu tafuta kuelewa wewe ni nani kabla hujazaliwa. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, kuna mawazo ambayo Mungu anataka uyakamilishe hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuja nikafilisika, mitumba siuzi, nikakosa hela tena hata kuuza mitumba. Lakini hata ile biashara nilipokuwa nimeajiliwa, mwenye duka akafilisika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni katika harakati za Mungu kukutafuta. Hiyo ilikuwa ni neema naiita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usikae ukasubiri ya kwamba mpaka ufukuzwe kazi au mpaka ufanywe jambo fulani, kwamba Mungu anitafute mimi kwa namna yoyote ile. Haleluya. Anasema mtu mtafute maadamu anapatikana. Haleluya.
Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, ingia kumtafuta. Mimi baada ya kuelewa, baada ya kufunguka sasa kujua ya kwamba mawazo ya Mungu juu yangu ni kutaka kusimama na kuhubiria watu, kutaka kusimama na kuhakikisha watu wake wanamrudia na kubadilisha mitazamo yao. Haleluya. Sihangaiki. Haleluya. Sasa hivi mawazo yangu kila muda ni kuwaza juu ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Jitafute wewe ni nani. Afu ondoka kwenye maisha ya kuishi kwa kutafuta, kuhangaika, kufanya dhambi ili upate kitu. Haleluya. Unatafuta mme wa mtu ili akusaidie. Unamwangusha Yesu. Usije ukajiita Mkristo wakati unatembea na mme wa mtu ili mme wa mtu akufaidishe wewe. Yesu hana thamani kwenye maisha yako. Umepoteza tumaini la Kristo kwenye maisha yako. Umeweka tumaini lako kwa mume wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Yesu aonekane katika maisha yako. Na ili Yesu aonekane katika maisha yako, kuna mazingira ambayo ni lazima uyapitie ili utoke na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kutoka hivi hivi, sio rahisi. Ni lazima kuwepo na ushuhuda ambao ukisimama utawaambia watu ya kwamba nimemuona Yesu. Na sio tena mme wa mtu ambaye anakupotosha, ambaye anakupeleka motoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tuache uvivu. Hatujampata bado Bwana. Hatujamtafuta bado Bwana. Tuko juu juu. Kuna kijana mmoja alisema, yani mimi nikisali nikiomba siku mbili tu, naweza nikalala hata wiki nzima. Yani hapo nimesali kweli kweli, nimeomba. Yani masaa mawili au siku mbili, yani mwezi. Paka aje tena aombe tena, yani pale ameshamaliza. Haleluya. Na huyo anajiita Mkristo. Haleluya. Hebu Wakristo tubadilike. Tubadilike Wakristo. Ndio maana Mungu anasema tunafanya mzaha na jina lake. Tunafanya mzaha na jina la Yesu. Hatuweki juhudi na bidii ya kutosha. Ni wavivu. Haleluya. Na uvivu ni dhambi. Uvivu ndio unaokuleta kwenye unaokupeleka kwenye dhambi. Leo unamtegemea mtu kwa sababu ya uvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Sio Kole au Beatrice asifiwe, ni Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tumtafute Bwana, tuache uvivu. Tubadilishe mienendo yetu na mitazamo yetu. Mawazo yetu yatoke kwake. Haleluya. Anasema muiteni madam yu karibu. Ina maana unapomuita yupo kukupa mawazo yake. Yupo kukusikia. Lakini unamuitaje? Unaingia kuomba unamuita Yesu huku mawazo yako yako mbali. Unaingia kuomba unamuita Mungu huku mawazo yako yanawaza sausage, yanawaza burger. Atashtuka saa ngapi? Utamsikia saa ngapi? Utamsikia saa ngapi? Haleluya. Unapoingia kuomba unatakiwa ukate connection ya mwilini. Mwilini huku utoke kabisa, ingia rohoni. Haleluya. Ndio maana tukawaambia mara nyingi tunawaambia unapoingia kuomba hakikisha umefika, yani unajiona huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka ukaribu wako na Yesu. Haleluya. Kuwa na mahusiano ya karibu kweli kweli kama wale Petro, Yakobo na Yohana. Usiwe tu kama wale wanafunzi wengine. Kuna Petro, Yakobo na Yohana walikuwa na mahusiano ya karibu zaidi ya wale wanafunzi wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu weka mahusiano yako karibu na Yesu. Hujui kama Yesu ana uwezo wa kukumbatia.
Haleluya. Tukiingia kuomba, unaweza ukiexperience hicho kitu. Sisi kwetu kinatokea mara nyingi. Na ukimwambia Yesu nikumbatia, na kukumbatia, you feel it. Unasikia kabisa na nguvu unazisikia. Haleluya. Lakini huwezi kusikia kama unawaza sausage. Hauwezi kusikia kama akili yako inawaza mume wa mtu au mke wa mtu. Hauwezi. Ni lazima kuwe kuna connection imekatika kutoka mwilini, imeingia connection ya rohoni. Maana Mungu ni roho, hawezi kuwasiliana naye kwa mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe Dar es Salaam. Ukisoma ile 7:8, Isaya 55:7-8 inasema mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo ya Mungu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Haleluya. Anasema mtu mbaya na aache njia zake. Haleluya. Vijana, kuna kitu kinakuja ambacho sicho cha kawaida. Haleluya. Na Mungu anatia msisitizo kweli kweli. Unajua kuna vitu ambavyo vinaweza kukufanya kwa sababu ya dhambi zako watu wengine wakapotea, watu wengine wakaangamia kwa sababu yako wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mtu mbaya na aache njia yake. Anasisitiza kwa habari ya kuacha njia zetu mbovu. Na mtu asiye haki aache mawazo yake. Huyo atafute mawazo ya Mungu na amrudie Bwana. Unapomrudia anasema naye atamrehemu. Unapomrudia Mungu anakurehemu. Na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu. Haleluya. Mawazo ya Mungu sio mawazo yako. Haleluya. Kuna mawazo ambayo unayo ya kwako, yaondoke, alafu ruhusu mawazo ya Mungu yafanye kazi kwenye maisha yako. Haleluya. Unaweza ukawa unawaza, unafikiri hiyo kazi ulionayo ndio mawazo ya Mungu, lakini kwa sababu hujajua mawazo ya Mungu ni yapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakaa unapoteza muda. Hamna chochote unachomzalia Mungu pale. Hebu kaa karibu na Bwana ujue mawazo ya Mungu kwenye maisha yako ni yapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala njia zenu si njia zake. Unaenenda vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kubadilika, kwa sababu sasa hivi watu wengi tunaishi maisha ya kuiga, na wale tunaowaiga wanatupotosha. Haleluya. Tulisha post hata kule Instagram. Sasa hivi watu wengi wanaiga wasanii, lakini hujui msanii mawazo yake yeye anatembea kwenye mawazo gani. Haleluya. Msanii anaamka asubuhi, anawaza kwenda baa, kavaa kinguo akieleweki, na wewe umeona amevaa vile, unaamka na wewe unataka nguo kama ya kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati naenda klabu kabla sijaokoka, wakati naenda klabu nilikuwa navaa vile vijitight, katight kaumu navaa, vijikaptula vile vifupi. Haleluya. Naenda klabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Navuta bangi, navuta sigara. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuokoka, nashangaa sasa hivi hizo nguo ndo zinauzwa na watu wanazivaa peupe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi kile yani tulikuwa tunavaa, unaenda unaona kabisa huku ninakoenda siko kwa Mungu, ni kwa shetani. Lakini sasa hivi watu wanavaa peupe tu, unakutana na watu na zinauzwa. Na kuna mtu ni Mkristo anauza hizo nguo, watu wakafanye uovu. Unajiita Mkristo lakini wewe ndio chanzo cha kufanya uovu wa wengine.
Una wewe ndio unayealika uovu kwa watu. Hebu kaa jitafakari, mawazo ya Mungu juu yako ni yapi? Mungu anataka ufanye hiyo biashara unayofanya kwa ajili ya kuwauzia watu gani? Haleluya. Kwa sababu wakati tunazunguka usiku unakutana na wale wadada wanaojiuza. Wamevaa nguo nini za ajabu. Haleluya. Na ukipita kwenye maduka unakuta zile nguo zinauzwa. Alafu utakuta kuna Mkristo anauza zile nguo. Na anajiita Mkristo. Hebu tuache kulitukana jina la Bwana. Tuache mzaa na jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta mawazo ya Mungu ni nini kwako. Mungu hajakuita wewe uwe chanzo cha dhambi za wengine. Haleluya. Haujaitwa hivyo. Nimevuta bangi, nimevuta sigara, nimekunywa pombe sana. Lakini hayakuwa mawazo ya Mungu kwangu. Baada ya kutambua mawazo ya Mungu kwangu, hata harufu ya sigara sijui. Hata harufu ya pombe sijui. Hata harufu ya bangi sijui. Haleluya. Haujaletwa duniani kujiuza. Haujaletwa. Na mwanaume haujaletwa duniani kwenda kununua wanawake wanaojiuzwa. Haujaletwa kwa ajili hiyo. Badilika, yatambue mawazo ya Mungu. Anza kuomba kwa ajili ya fikra yako. Hebu jilazimishe kutoka kwenye dhambi. Unapoiendea dhambi, hebu iambie ninakataa kwa jina la Yesu. Unapoona unakaribia uzinzi, amua mwenyewe, weka nia kuanzia sasa. Hata kama hisia zimekamata, mwambie wakati wa Bwana ukifika nitaweza kufanikiwa katika kila kitu, lakini sitaki kukosea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tubadilike watu wa Mungu. Tubadilike mienendo yetu, matendo yetu. Yesu anahuzunika. Mungu anahuzunika na matendo yetu. Alafu mtu akiambiwa yani hataki kabisa habari za hivi. Posti tu kuhusiana na habari za Yesu, acha dhambi. Comment 2, 3, 4. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini andika tu usiku wa leo, asubuhi ya leo, na kuombea upate mke, na kuombea upate mme. Amen. 1000. Unapataje huyo mme, huyo mke ukiwa katika hali ya maisha unayoishi hivyo? Katika matendo ambayo yani tunapokea kulingana na kanuni za Mungu alizoweka. Haleluya. Ni lazima tutembee katika kanuni zake. Anaposema acha hiki, acha. Wewe usitake tu kupokea. I receive, you receive what? Hebu tuachane na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watumishi wa Mungu tuambie watu kuhusiana na habari ya kuacha dhambi. Watu watembee katika kanuni na misingi ya Mungu ambayo anataka. Kwa sababu kama Mungu mwenyewe anasema ya kwamba tunapomjua yeye ndio atakapotupa vitu vyetu. Haleluya. Haleluya. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mambo mengine atatuzidishia. Haleluya. Eti huu ufalme ambao anasema tu utafute, tumeshaupata. Tumeutafuta. Lakini tunatafuta vya ziada. Haleluya. Tunatoka, yani hii sentensi tunaipiga alafu tunaenda kwenye ziada. Hatutaki kutafuta, huo muda hatuna. Tutaishije sasa? Tutaishije kama hatutaki kutafuta ufalme wa Mungu? Kuna vitu vingine hata havihitaji deliverance. Ni kubadilisha mienendo yako, ni kubadilisha matendo yako, mfumo wa maisha yako, kurudi kujua mawazo ya Mungu kwako ni yapi. Kwa sababu unaweza ukaombewa na kuombewa na kuombewa, lakini kama hujataka kuweka nia ndani yako ya kutaka kujua mawazo ya Mungu kwako ni yapi, utaombewa sana. Haleluya. Utabadilisha kanisa, utabadilisha huduma, utatoka kwenye hii, utaenda kwenye hii. Kama tabia yako, kama hautaamua fikra zako, kichwa chako kuamua kubadilisha zile akili zako, kuto kujitegemea wewe na kutegemea akili za Bwana, Utakesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo ya Mungu juu yako ni makubwa sana. Na mawazo yake sio rahisi. Usije ukawa unasema mimi haya ni mawazo yangu wakati unayaona ni rahisi. Mawazo ya Mungu sio rahisi. Ni lazima upite kwenye kitu ambacho kinaitwa moto. Haleluya. Haleluya. Ni lazima upite katika changamoto na maumivu ili uje uibuke mshindi, upate ushuhuda. Wewe usilale na kuamka tu unasema haya ni mawazo ya Mungu. Tafuta kuyajua mawazo ya Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ropo sheketela mandara bosi. Riko ramashanda ya mandara basi. Ori mandara bosika. Rakoko shanda rabobosia. Mungu anahuzunishwa na kanisa. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo, kanisa limemwacha. Halimpi nafasi Roho Mtakatifu tena. Roho Mtakatifu hana nafasi sasa hivi. Roho Mtakatifu anawekewa mipaka. Ya kwamba wewe ukiingia kanisani acha kunena kwa lugha. Haleluya. Wewe ukiingia kanisani acha kufanya hivi. Tunampa Roho Mtakatifu mipaka. Kwa hiyo unapoingia kanisani uingie kwa namna ya mwilini, usiingie na Roho wa Bwana. Haleluya. Tunamkosea sana Mungu. Tunamkosea sana Mungu. Inapofika hatua tunaanza kumwekea Roho Mtakatifu mipaka, tunakosea sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sasa hivi kanisa alimpi nafasi Roho Mtakatifu. Watumishi wa Mungu wanajiongoza wenyewe. Sasa hivi tunatumia theolojia, hamna Roho Mtakatifu tena makanisani. Haleluya. Lakini tunasahau ya kwamba Roho Mtakatifu ndio mwenye uwezo wa kubadilisha. Ndio mwenye nguvu ya kubadilisha. Lakini kama tukienenda kwa akili zetu na mawazo yetu, tukienenda kwa elimu zetu, tutawezaje kubadilisha watu? Kwenye ndoa, Roho Mtakatifu asihusike kabisa kwenye ndoa. Yaani unaona jinsi gani hali ilivyo mbaya, maisha yalivyo mabaya. Huku si ni kumpinga Kristo tu waziwazi. Na ni Mkristo wewe. Unampinga Kristo wazi wazi. Unapokataa Roho Mtakatifu asishughulike kwenye maeneo yote, unampa mipaka. Hapo si unaanza kumpinga Kristo bila kujijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mungu anahuzunishwa na hivi vitu. Anahuzunishwa sana kwa sababu sasa hivi neno lake halifanyi kazi tena. Tunaenenda kwa hisia zetu. Tunaenenda kwa maarifa yetu. Kuvuta watu makanisani. Kuvuta waumini, waumini wawe wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasahau ya kwamba Mungu mwenyewe ndo anajua namna gani ya kuweza kuhudumia watu, hata kama ni watano, hata kama ni 10. Na waumini nao wakishaona watumishi wameelemea sehemu moja, mafanikio huko ndo wanakokutaka. Haleluya. Yaani wewe endelea kufanya dhambi huku unahitaji mafanikio. Haleluya. Unataka kuendelea kufanya dhambi huku unataka mafanikio. Kwa hiyo sasa hivi inafika point dhambi haikatazwi, mafanikio ndio yanahubiriwa. Mjue sana Mungu ndipo mema atakapokujia. Haleluya. Mafanikio hayaji hivi hivi. Ni lazima umjue Mungu sana. Sana. Usomi neno.
Uombi, uongozi, uongezi maarifa yoyote, haumjui Mungu, alafu unataka mafanikio. Yanakujaje? Yanakujaje mafanikio? Hayaji tu kwa kusimama hapo na kukaa uambiwe pokea kwa jina la Yesu gari lako. Hayaji hivyo. Ni lazima uweke juhudi na bidii. Kama unavyoweka juhudi na bidii darasani ili uweze kufanikiwa kwenye mtihani yako. Haulali usiku, unakaa kwenye maji, miguu yako unaweka kwenye maji, unasoma, unaongeza maarifa ili uweze kufaulu katika mitihani yako, ufanikiwe. Haleluya. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Unapoamua kumtafuta, mtafute kwa bidii. Mtafute kwa juhudi. Ukiambiwa kufunga utaki. Haleluya. Ukiambiwa kufunga utaki kabisa hizo habari za kufunga. Kuomba, wapo watu wa kukuombea. Kuna mmoja alikuja akatuambia ameshatuletea kabisa wanaume watatu. Katuma, alafu anatuambia kazi yenu muangalie hapo anayenifaa. Ombeni mpaka msikie Mungu atakaposema yuko wapi kati ya hao watatu ndo anayenifaa. Hiyo ndo kazi yenu mlioitiwa. Haleluya. Yaani kesha chagua huko watatu, anatuambia sisi ni kazi yetu tuombe tuhakikishe tunapata aliye wa kwake. Yeye hiyo sio kazi yake. Ndio maisha ya Wakristo tunayoyataka hayo. Mtu anaingia kwenye mtihani hajasoma, anatuma watumishi. Ndio naingia kwenye mtihani hivi, nahitaji maombi yenu. Maombi gani? Hujasoma, unahitaji maombi yapi? Yapi? Yaani tunahitaji shortcut tu. Ni lazima uweke juhudi na bidii. Sasa huyu mtu wa hivi atatambua vipi mawazo ya Mungu? Atayatambuaje? Kama hataki kuingia kuomba, hataki kujua mawazo ya Mungu kwenye maisha yake ni yapi. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe umebeba majibu ya watu, hata kama ni mmoja, hata kama ni wawili, hata kama ni 10, 1000. Mungu anataka uhakikishie wamepata majibu yao. Haya majibu kuyapata ni mpaka ufahamu mawazo ya Mungu kwako ni yapi, kwa sababu Mungu ndo anayehakikisha kupitia Roho wake Mtakatifu akuongoze namna ya kuweza kubeba majibu ya watu, namna ya kuweza kujibu watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme kuna watu fulani ndo wako wenyewe wako vizuri. Haleluya. Maana hata mimi ndo nilikuwa nawaza hivyo. Mimi sikuwahi kuwaza kama nitakuja nisimame siku moja na mimi nihubiri. Sikuwahi. Wala hata akilini mwangu alikuwepo. Na zamani nilikuwa siwezi kuota ndoto. Kabla sijaokoka sijawahi kuota. Sasa sijui kama nilikuwa sijawahi kuota au nilikuwa nimefungwa ndoto naota lakini sizijui kama nimeota au inakuwaje. Lakini baada ya kufunguliwa, baada ya kuokoka, jamani nawaambia kuna vitu vingine sio mpaka uombewe. Sijaguswa kuombewa. Lakini Yesu mwenyewe amekuwa na mimi kwenye maisha yangu. Amejifunua mpaka leo tunaishi kwa shuhuda. Kila siku ya Mungu ni shuhuda kwenye maisha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tafuta kujua mawazo ya Mungu. Yapate mawazo ya Mungu. Wewe ni nani? Amekuleta duniani ufanye nini? Umebeba majibu ya kina nani? Na umeshaanza kuyafanyia kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe tu mtu wa kusema nimeonyeshwa halafu jambo limetokea. Kuna watu wa hivyo wanakuja wanajisifia. Haleluya. Yaani kabisa hili nililiona, Mungu alinionyesha kabisa hili. Baada ya kukuonyesha ulifanyaje? Mungu anapokuonyesha ina maana anataka kuna ni jibu sasa umebeba. Haleluya. Anataka uingie, ushughulike, uombe tupate matokeo.
Kwenye kile ambacho amekuonyesha, omba. Kama ni kuzuia jambo baya, zuia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kuhakikisha jambo zuri linatokea, omba uhakikisha jambo zuri linatokea. Usiseme nimeonyeshwa tu. Hata kama ni zuri, usipoliombea halitatokea. Ndio maana utasikia mtu, yani mimi nisikia kabisa Mungu ananiambia, yani sasa hivi huu mwezi ukipita nitakuwa nimeshapata kazi. Lakini mwezi umepita sijapata kazi. Uliomba. Ulivyosikia tu basi ukarelax. You push. Hakikisha mpaka unakiona. Haleluya. Mpaka kinajidhihirisha. Kama umepata amani, ingia kushukuru, toa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usirelax. Shetani huwa ananyakua baraka za watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hebu tujitahidi kubadilika na kutafuta kujua mitazamo na kutafuta kujua mawazo ya Mungu kwenye maisha yetu ni yapi. Tuondokane na maisha ya kuiga. Maisha ya kuiga ni mabaya mno. Unakesha Instagram, unakesha Facebook, unakesha YouTube. Yani wewe ni hivi, utajua mawazo yako saa ngapi? Mawazo ya Mungu saa ngapi? Muda wote wewe unakesha, unapangua huku huku, utoke huku uende huku. Haleluya. Utayajua mawazo ya Mungu saa ngapi? Usiku ukilala unaota msanii. Haleluya. Na wengine wanakuja, nimemuota msanii. Kwa hiyo hapa Mungu anakuwa anazungumza nini? Anazungumza nini? Wewe Instagram unashinda asubuhi, mchana, jioni, umekaa alafu unasema Mungu anazungumza nini? Anazungumza nini? Kwamba huyo ni mme wewe. Yaani wewe nafsi yako inajaza na vitu vya ajabu ajabu, alafu unasema Mungu anazungumza vitu gani? Mawazo ya Mungu utayajua saa ngapi? Usiku unalala unaota tu umepelekwa mara sijui. Yaani wewe ni kuota maajabu ajabu tu. Tamthilia mara sijui Ganga leo amefanyaje? Sultani sijui ameenda akarudi. Wewe ni ukilala ni unaota hivyo. Hebu badilika, anza kuota hata malaika wameshuka. Usiku mpaka watu wengine wana na nyoka, nyoka. Umelalaje mpaka unaingiliwa na nyoka? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapo kama we asubuhi, mchana, una jioni umekaa unashinda Instagram, Facebook, unajaza nafsi yako na vitu vya ajabu, unajaza nafsi yako na upepo wa kiduniani. Usiku lazima. Ndio maana ni ndoto zile zinazokuja kulingana na mazingira au zinazokuja kulingana na shughuli mbalimbali. Haleluya. Wewe kutwa kucha utaenda kucomment. You are my inspiration. Anakuinspire na nini? Hujui mawazo ya Mungu. Unakuwa inspired na nini? Nywele zilizoenda hivi. Wewe mwenyewe ni unatakiwa kuwa inspired. Unatakiwa mtu awe inspired na wewe. Kwa sababu Kristo yuko ndani yako. Nuru ya Kristo ile iangaze. Sasa unaenda kuwa inspired na mapepo. Haleluya. Haleluya. Huwa anasema, yani Yesu angekuwepo, alimwambia Petro, wewe shetani toka hapa. Sijui sasa hivi angekuwa anaambia watu wangapi, hebu wewe shetani toka hapa. Na watu tunapojua kuhukumu, tunapojua kusema, yani huyu naye sasa amesha, yani Yesu sasa na wewe umeshatuona sisi ni mashetani. Sasa sisi ni mashetani. Wewe mtu unavaa vitu vya ajabu kama mashetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hamna Kristo ndani yako, hakuna nuru ya Bwana ndani yako. Ni nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Toka huko. Toka kwenye hayo maisha. Kama umeamua kuwa Mkristo, kuwa Mkristo halisi. Usiwe Mkristo feki. Achana na maisha ya kuwa feki tena sasa hivi duniani, au uigizi. Wewe sio muigizaji. Hebu muishi Kristo, mvae. Haleluya. Unapoamua Kumuishi Kristo ni lazima matendo yako yabadilike. Kuna watu wanakosa, Mungu anaangalia moyo. Imani pasipo matendo imekufa. Haleluya. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukasema naenda kuzini alafu unasema Mungu anaangalia moyo. Wapi? Anaangaliaje moyo unaenda kuzini? Unaenda kuzini? Lazima matendo yako yamsadifu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Lazima iwepo tofauti kati ya Mkristo na asiye Mkristo. Yaani naposema Mkristo ni wewe uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umemruhusu Roho Mtakatifu akufinyange, akutengeneze. Haleluya. Lazima iwepo tofauti kati ya mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia kuna ulokole wa kizamani huo nao. Haleluya. Kidogo kidogo, kidogo kidogo unashangaa unampinga Kristo hivi hivi. Matendo yako yanasadifu vipi? Kuna mtu mwingine akikuangalia anabadilika kupitia wewe, lakini mpaka sasa hivi unachelewesha mtu wa watu kubadilika kwa sababu ya mienendo yako na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Huu ndio ukweli unaouma ambao watu hatutaki kuambiwa. Haleluya. Haleluya. Hapa ningesema pokea nyumba gorofa, hadi jino la huko lingeongelea. Haleluya. Nyumba na gorofa hivyo ni vitu ambavyo vipo, lakini kupita katika kanuni za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitahidi kuishi kumfurahisha Bwana. Yesu anafurahishwa na nini na wewe? Anafurahishwa vipi na wewe? Mimi saizi kwa kweli Yesu anafurahishwa na mimi. Nampenda, ananipenda. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshakataa maisha ya kutokumfurahisha Yesu. Huko nimetoka kabisa. Nimeshakataa kabisa. Haleluya. Usipomfurahisha Yesu, shetani anafurahishwa na wewe. Haleluya. Yaani kama hujaamua kumfurahisha Yesu, ina maana ni shetani ndio anayefurahishwa na wewe. Kumbuka shetani naye ana mawazo ambayo anaweza kuyaweka kwako. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea na mawazo ya shetani, unasema ni mawazo ya Mungu, yanaweza kuonekana mema lakini sio mazuri mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ingia, omba, weka juhudi, achana na maisha ya uvivu. Uvivu ni mbaya. Mimi nilikuwa mvivu. Nilikuwa mvivu. Kupika ugali nimeanza kujua kupika na miaka 25. Na sio ugali tu, vitu mbalimbali. Haleluya. Ukiniambia kuosha vyombo tunaweza tukapigana ngumi kabisa. Haleluya. Ni mbaya uvivu. Lakini Yesu alipoingia ndani yangu, hata sijui ulipotelea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Usiku utaamka, utaomba kwa ajili ya watu, utaomba kwa ajili ya mataifa, utaomba. Ni vitu vingi ambavyo tunapokea na kufanya, ni kazi nyingi, mambo ni mengi sana. Haleluya. Ingekuwa ni uvivu basi ingeshindikana. Kama ningeendelea na ule uvivu mpaka sasa hivi, ningeshakata tamaa, ningesema siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uvivu, tulienda kwenye, kuna mji mmoja watu wanaamka saa 4, saa 3, saa 2, na wengine ni Wakristo wamo humo. Unajiuliza hawa watu wanaamka, na ukiingia kwenye ule mji ni pakiwa kweli kweli. Ni mji unaotia uvivu. Yaani unaweza ukaenda kule wewe uko vizuri, lakini kwa sababu ya hali ya pale, kama hujakaa vizuri na wewe unaingia kwenye uvivu. Bwana Yesu asifiwe.
Tulienda, tuliwaambia, tukawaombea, badilikeni na nini. Kwa sababu saa 10, saa 11 mnaamka, hamna hata, yani hausikii hata za Bwana Yesu asifiwe. Usikii hata sijui ni morning glory, na ni mjini tu. Yesu anainuliwa saa ngapi? Watu wanakoroma saa 10, saa 11 watu wanakoroma, hawana habari. Yesu anainuliwa saa ngapi? Wewe Mkristo, unajiita Mkristo, Yesu wako unamuinua saa ngapi? Yesu wako anatawala muda gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasema Mungu wa miungu. Kuna miungu usipoamua kumuinua Yesu, kuna miungu itainuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuondokane na maisha ya uvivu. Amua kuingia kuchakalika, kuparangana, kujua mawazo ya Mungu kwako ni yapi. Toka kwenye maisha ya kutaka tu kupokea, kupokea. Unaposema unapokea, ina maana wewe hauko tayari kutoa. Unaposema kutoa, inamaanisha yale majibu ambayo umebeba kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Wewe unataka tu kupokea majumba, magari, lakini majibu ya watu ambao wanaangamia na kupotea kwa sababu wewe hujajua mawazo ya Mungu umeyatoa. Yako wapi? Unapopokea ina maana kuna kitu umeshatoa. Haleluya. Umetoa majibu ya watu na Mungu anaachilia baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tubadilike watu wa Mungu. Nyakati ni za mwisho na Mungu anataka tubadilike. Kama ulikuwa hujaanza kumtumikia Mungu, anza kujua mawazo ya Mungu ni yapi na umtumikie Mungu ipasavyo. Kama ni kazini kwako, Mungu aweze kufaidika na wewe. Unaishi kwa ajili ya Kristo. Na kufa kwako ni faida. Paka unakufa umemfaidisha nini Mungu? Mungu anafaidishwa nini na wewe? Yeremia 29:11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Anasema maana nayajua mawazo ninayowawazia. Kuna mawazo Mungu anayokuwazia. Umeshayajua ni yapi? Tukirudi kule anasema mtafuteni maadamu anapatikana. Ukimtafuta utayajua mawazo yake ni yapi. Haleluya. Toka kwenye maisha ya kujitengeneza. Nenda katafute umetengenezwa vipi na Mungu. Mungu amesha kutengeneza. Kuna karama, kuna vipawa ndani yako ambavyo ukiingia kumtafuta Mungu vinaibuka. Haleluya. Kuna karama ambazo mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama ziko, lakini baada ya kujua, baada ya kukaa karibu na Yesu, zinafunguka, zinatoka, kadri siku zinavyozidi kwenda, Mungu anajidhihirisha, unaziona. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu viko ndani yako havifanyi kazi kwa sababu hujaamua kumtafuta Mungu, kumjua Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Unaona kwenye ndoto ukimwekea mtu mkono anapona. Haleluya. Kesho unaamka asubuhi unataka ukamwekee tu mtu apone mkono. Haleluya. Haujaomba, haujafanya nini, haujui namna gani unapasa kuenenda. Haleluya. Lakini kwa sababu tu kwenye ndoto uliona umemwekea mtu mkono akapona, sio rahisi kiasi hicho. Haleluya. Vitu havitokei hivi hivi tu. Mungu anakuonyesha, lakini anahitaji uingie upate maelekezo ili kile kitu alichokuonyesha kiweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalala usiku unaonyeshwa vitu vinatokea na mambo yanatokea, unaamka asubuhi nataka niwe mtumishi. Umeshapata maelekezo ya kutosha. Umeshajua namna ya kuenenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Asi unaona mbona Kole na Biti si wale tu wadogo wadogo, vijana vijana, mbona wanamtumikia Mungu? Unajua behind Kuna nini? Kuna gharama gani? Haleluya. Haleluya. Usiwe inspired na outside. Haleluya. Kuna vitu ambavyo ni lazima ugharamike. Ndio maana unaona mtu amesimama. Kuna vitu vinatokea, mambo yanatokea. Kuna gharama. Haleluya. Sasa wewe unataka tu kusimama, au gharamiki usimame tu. Haiwezekani. Haiwezekani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watumishi wa Mungu wanaenda kutumika tu hata bila kujua Mungu amewaambia nini, amesema uende usiende. Wanakuja watu wanatuambia njoo, njooni kanisani kwetu, tutawalipia ndege, tutawalipia malazi, tutawalipia sijui chakula na nini. Haleluya. Kwa hali ya kawaida unaweza ukasema huyu ni Mungu. Umeshaona kuna ndege, hujawahi kupanda ndege. Kuna malazi, hoteli hapa sijui itakuwa ni ipi. Si ndio Kempinski, si ni Kempinski ile inaitwaga? Haya. Haleluya. Haleluya. Basi unachanganyikiwa. Unachanganyikiwa, hamna shida, takuja neno hujui, hauna neno ambalo yani ni kwa sababu tu umeshaambiwa njoo, njoo. Haleluya. Lakini nikwambie, kabla haujaenda sehemu hakikisha unamuuliza Mungu anakupa ruhusa. Hatuji tu sisi Dar es Salaam kwa kujitakia wenyewe. Hatuendi mikoa ambayo tunaenda kwa kujitakia wenyewe. Na kabla hatujaenda kuna maagizo ambayo tunapewa kabla hatujakanyaga katika ule mkoa. Na bado tukifika katika mkoa kuna maagizo ambayo tunapewa kuhakikisha watu wa Mungu wanafunguliwa. Sasa hivi mtu akishaona kuna ticket, kuna nini, hamna shida, anakuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hatuendi hivyo watu wa Mungu. Hatuendi hivyo. Hatutamzalia Mungu matunda. Hatutabadilisha watu. Hatutapata matokeo kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu ya vile tunavyopenda sisi au tamaa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji wa nyimbo za Injili sijui wanaenenda vipi. Sijui kama wanayatambua mawazo ya Mungu juu yao. Haleluya. Kwa sababu unakuta sasa hivi mwimbaji wa nyimbo ya Injili na mwimbaji wa nyimbo ya dunia wanafanana. Haleluya. Hakuna tofauti kati ya mwimbaji wa nyimbo ya Injili, hakuna tofauti kati ya mwimbaji wa nyimbo ya Injili na ya dunia. Na huyu anajiita ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Sasa hivi unakuta mwimbaji wa nyimbo ya Injili mkaka amevaa suruali iko hapa. Haleluya. Iko hapa na anasimama madhabahuni. Haleluya. Suruali ikiwa hapa kutembea hawezi, anakuwa anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza kiuno kiko hapa au ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukienda kwa wasanii wa nyimbo za kiduniani na wenyewe hivyo hivyo. Sasa unashindwa kujiuliza huyu ni Mkristo na huyu ni mtu wa aina gani? Mbona kama hawa watu wanafanana wote? Haleluya. Waimbaji wa nyimbo za Injili, hebu tuhakikishe tunafuata na kuyajua mawazo ya Mungu na kuishi kuenenda sawa sawa na Mungu anapotaka tuenende. Tunapohudumia watu wa Mungu, sisi ni vielelezo, sisi ni barua. Tunatakiwa tuakisi, tusadifu, tumsadifu Kristo. Watu wanapokutazama wewe waione nuru ya Kristo ndani yako. Sasa unapovaa suruali yako iko chini, mtu atabadilika vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tujitahidi kubadilika waimbaji na tuache mambo ya kuiga. Sasa hivi unakuta waimbaji wanaiga, Roho Mtakatifu hapati nafasi kwa sababu mtu fulani anaimba hivi na mimi nataka niimbe kama Paul Clement. Haleluya. Haleluya. Unapoiga unatoka kwenye ile ambayo Mungu amekuwekea, sauti ambayo Mungu ameweka ndani yako, kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ina maana kama ulitakiwa kuponya, ina maana hautakaa uponye.
Kwa sababu unachukua kitu cha mwingine. Hautaki Kristo au Roho Mtakatifu afanye kazi yake mwenyewe kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukashangaa hata kwenye uimbaji. Kuna mwimbaji atasimama aimbe, unasikia hali sio ya kawaida. Nguvu za Mungu zisizo za kawaida. Haleluya. Kuna mwingine atasimama aimbe, panakuwa pakavu. Haleluya. Ni kwa sababu unaiga. Haujajua kile kitu cha thamani, ile uniqueness yako unatakiwa uitumie hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sio kwa sababu huyu anaimba hivi na mimi ngoja niimbe hivyo. Unapoimba hivyo sisi ndio tunapata shida kuingia. Haleluya. Kama wimbo wa kawaida tu unaweza kukuta ni wimbo wa tenzi. Bwana useme, mimi sauti yangu haijakaa vizuri, lakini nitajitahidi. Rafiki yangu we. Sasa mwimbaji akiimba Bwana usehemu, sisi tutaingia saa ngapi? Tutapokea saa ngapi? Haleluya. Kuna mwingi tulienda Mbeya, kule Mbeya sijui amebarikiwa. Haleluya. Yaani anaimba kawaida, lakini nguvu unapozisikia sio za hali ya kawaida. Anaimba kawaida kabisa. Haleluya. Sasa unakuta damu ya Yesu, damu mpaka ije, yani uingie pale unashindwa hapa tutaingia saa ngapi? Akishafa ina nena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubadilike, tubadilike. Roho Mtakatifu afanye kazi kwa staili hiyo. Unawachelewesha watu kuingia. Watu wanashindwa kuingia, wanashindwa kupokea. Haleluya. Mruhusu Roho Mtakatifu aflow. Sio kwa sababu umemsikia Dr. Ipyana katikati huwa ananena kwa lugha. Kwa hiyo na wewe tu mwanzoni, hey, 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 hey. Rika karibu. Haleluya. Mwache Roho Mtakatifu aflow. Mwache kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama unaweza, hebu acha kuwa unatizama vitu vya wengine. Kama unashindwa kutazama vitu ambavyo vinakujenga, kukuza kitu chako, alafu inafika point unaiga, unapotea. Unapotea, unaua ile kitu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kusudi lako unaliua. Watu walitakiwa wapokee kupitia wewe, wanashindwa kupokea. Imba kwa namna ambayo Mungu amekujalia uimbe. Sauti ya kawaida tu. Mimi nasema mbona mimi sauti yangu inakwaruza, inafanya nini, lakini nikiwa ndani naimba na nguvu za Mungu zinashuka tu sauti hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tutoke kwenye maisha ya kuiga, tutoke kwenye hizi dhana potofu. Tumwache Roho Mtakatifu afanye kazi kwenye kanisa lake mwenyewe. Tumpe nafasi Roho Mtakatifu afanye kazi. Haleluya. Hizi comment, hizi likes zinatupotosha, zinatupoteza. Mtu anapo comment, hey, mtumishi, hapo uko sawa, uko fair. Na wewe mtumishi badala ya kuwa na akili ya kupambanua, ya akili, yani Roho Mtakatifu ashughuliki ndani yako. Watu, fikra za watu ndio zinakupeleka. Tunapotea. Tunapotea. Unaongea vitu vya ajabu, comment elfu ngapi zinafurahia mambo ambayo unaongea. Alafu wewe unaona ni sawa tu. Yaani unapelekwa kwa nguvu na kasi ya watu wa duniani. Na wewe ni mtumishi wa Mungu unakubaliana hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hebu tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi. Tumruhusu Roho Mtakatifu aitawale miili yetu, atawale mahekalu yake, afanye kazi mwenyewe. Atubadilishe. Huu ni msisitizo. Mungu anasisitiza, usisubiri mpaka litokee pa ndio unaanza mliyazungumza haya. Badilika sasa hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilika. Kama una hisia ni kali, anza kushughulika nazo sasa hivi. Usiruhusu shetani akutawale. Usiruhusu shetani akucontrol. Acha Roho Mtakatifu mwenyewe akucontrol. Roho Mtakatifu anapo control, Kila hali mbaya inaondoka. Na hivi vitu sio vya kusimama na kusema tu uko mwilini, Roho Mtakatifu take over. Roho Mtakatifu control. Wakati unasema we mwenyewe unatakiwa uwe umeweka nia na kupambana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu unaweza ukasema ukarudi kwenye message, baby uko wapi? Ukishaona tu baby tayari connection inakata, kila kitu kinakufa. Unarudi tena kwenye simu, niko. Haleluya. Tukutane wapi? Haleluya. Sehemu fulani. Mwambie kama ni kukutana, tukutane hadharani peupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ana ST yako iko hapa na zawadi. Yaani hapo ndio unachanganyikiwa. Kama ni Mungu hapo ndio basi umefunga kurasa. Zawadi gani? Kuna kazawadi kadogo tu hapa IST. Sijui vits. Akili inakorogeka kabisa. Roho Mtakatifu yani huyu anaweza akawa ni Mungu. Mungu wa wapi? Haleluya. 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 Wewe usimfanye Mungu mdogo kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Wadada, single ladies, marafiki wa mtumishi Kole, amewaambia mbadilike. Mimi alikuwa ananiambia kwa kweli mimi nawagaya. Nawagaya, nikamwambia usiwagae. Hauwezi kuwagaya hawa watu, unasemaga tu nawagaya, lakini tukiingia kwenye maombi utasikia tuwakumbuke na single ladies. Haleluya. Ambia hutaweza kuwagaya hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawapenda kweli kweli kutoka ndani ya moyo. Yaani ni kitu kimewekwa ndani yake. Haleluya. Haleluya. Hatamani watu wapotee, singles hatamani mpotee. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Lakini sasa hizi IST zisiwakoroge singles. Hivi vitu vidogo vidogo visiwachanganye. Mungu wako ni zaidi ya IST. Yesu wako ni zaidi ya kile unachofikiria. Nilikuwa nawaambia Yesu ni mzuri, ni mtamu kuliko kawaida. Ni zaidi ya kile unachofikiria. Hata kwa wake, hata kwa waume. Yesu wako ni zaidi ya mme wako. Yesu wako ni zaidi ya mke wako. Unapompa nafasi Yesu, anatengeneza ndoa yako kuliko kawaida. Haleluya. Haleluya. Tunatamani kila mtu abadilishe fikra zake, mawazo yake, mitazamo yake. Wewe umebeba jibu la mtu. Hebu hakikisha unatafuta mawazo ya Mungu kuhakikisha unawapa watu majibu yao. Muda ni sasa, wakati ni huu.
Yes. Ndio Baba.
Haleluya. Haleluya.
Yes.
Mungu awabariki sana.
Yes, yes.
Na kabila